Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Klabu ya soka ya Aston Villa imeendeleza wimbi lake la ushindi ambapo siku ya leo wameweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0 katika mchezo wa FA ambapo walikuwa ugenini wakicheza na Bristol City, ambapo klabu ya soka ya Aston Villa imeweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0, ambapo Aston Villa waliweza kujipatia bao lao kupitia kwa striker El Ghazi katika dakika 11 na baadaye striker mpya ama mchezaji mpya aliyesajiliwa katika kikosi cha Aston Villa Bernard Traore akaweza kushinda bao la pili katika dakika ya 14. Lakini mpaka half time timu ya soka ya Aston Villa walikuwa wakiongoza goli 2-0, na kipindi cha pili Aston Villa wakaweza kujipatia bao la tatu kupitia kwa Ollie Watkins na kufanya matokeo kuisha 3-0. Watu wengi wanajiuliza ni nini kimemtokea mchezaji wa Kitanzania anayefahamika kwa jina la Mbwana Ali Samatta. Ifahamike siku ya leo katika mchezo huu wa FA Mbwana Ali Samatta hakuwa hata kwenye sabu, yani hakuwa sehemu ya kikosi cha Aston Villa, ambapo Watanzania wengi ni mashabiki namba moja wanaomshabikia mchezaji wa Kitanzania ambaye anakipiga katika klabu ya soka ya Aston Villa. Kwa upande mwingine kuna tetesi kwamba na kuna taarifa zinasema kwamba mchezaji huyo yupo katika nchi ya Uturuki kwa ajili ya kukamilisha dili lake la kujiunga Fenerbahce kwa mkopo, kwa sababu aliweza kusaini katika klabu ya Aston Villa miaka 4. Kwa hiyo tunaona kwa sasa kutokana na ujio wa striker anayefahamika kwa jina la Bernard Traore pamoja na Ollie Watkins ambao wameongezeka katika kikosi cha Aston Villa na wakisaidiana na Kian Davis, basi mchezaji wa Kitanzania Mbwana Ali Samatta ameona ni bora atafute maisha mapya na huenda akatumikia klabu ya soka ya Fenerbahce. Kwa upande mwingine tumemshuhudia hakuwa sehemu ya kikosi cha kwanza katika mechi iliyopita ligi kuu nchini England, ambapo Aston Villa walikuwa nyumbani wakicheza na Sheffield United na kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1. Kwa hiyo huenda mchezaji wa Kitanzania Mbwana Ali Samatta akatimka katika klabu hiyo na kwenda kujiunga kwa mkopo katika klabu ya Fenerbahce inayoshiriki ligi kuu nchini Uturuki. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako, je, mchezaji wa Kitanzania anastahili kubaki katika klabu ya soka ya Aston Villa ama aende huko Uturuki anaweza akapata nafasi, kwa sababu tumemshuhudia akicheza katika klabu hiyo na hakuweza kung'aa kama alivyokuwa katika klabu ya KRC Genk, na tunaona kwa sasa anajaribu kwenda kucheza soka la kule Uturuki. Kwa hiyo tuambie kutokana na Samatta kuondoka katika klabu ya soka ya Aston Villa inayoshiriki ligi kuu nchini England. Lakini kwa upande mwingine kuna tetesi kwamba West Brom pamoja na timu ya Fulham zinataka kumbakisha England. Tuambie, bye bye.